Sawa bana, kuna stories zinatembea sana mtandaoni. Mchia nawe ni binti pia, aidha uliona au ulihadithiwa au ulisikia kuhusiana na binti ambaye amefanyiwa vitendo vya ukatili na serikali imeingilia hilo. Ukiwa kama binti mdogo pia, tupe neno kuhusiana na hili swala.
Mimi kwa kweli nimesikia sikia tu na naona picha, lakini kwa kweli sijaona, yani video ya yule binti sijaiona, ila nasikia na picha picha tu nimeziona mitandaoni, but video yake kabisa sijaiona. Lakini mimi kama mimi kwa upande wangu kwa kweli hiyo swala ni limeniumiza nikiwa kama binti mwenzangu, yaani nimeumia kwa kweli, lakini ndo hivyo, nimeumia na hivi vitu sio vizuri.
Pengine kuna kitu umejifunza labda au umeumizwa zaidi.
Yeah. Yeah, yani hilo pia limeleta funzo kwa sababu unajua, yani sijui nisemeje, japo ni binadamu sawa, inatokea, lakini sawa, mtu hata kama amekosea utakiwa kumfanyia kitu kama hicho. Maybe angemtafuta akaongea naye vizuri, au angewasiliana tu na huyo mume wake, sio kumtendea yeye kitu kama kile. Afu ukizingatia yule binti ni mdogo, yani ile kitu itamharibu kisaikolojia, kila akikaa anaweza akajishusha thamani akasema, yani akawa anajiona, tunajua kwa sababu picha zimesambaa, video zimesambaa, kwa hiyo aweza akajisikia vizuri. Aweza akajisikia vizuri, ila pia ndio hivyo, tujifunze mabinti habari za kukimbilia kukimbilia hizi wanaume za watu, yani kwa kweli sio kitu kizuri jamani, bora utafute tu ka boyfriend kako, ila mambo ya wanaume za watu haya. Ila ndio hivyo, imetupa kama funzo, japo kwa upande mwingine hajafanya vizuri.
Sawa sawa. Ndo kama vile ambavyo umeamua bwana, hutaki pressure, umechukua tu kaboyfriend kako, maisha yaendelee.
Natulia nako sina baya.
Anakuja kuja kwa nena hapa na support naye viwili vitatu tuondoke.
Yeah, anakuja.
Bwana sasa, Mchina bwana, nafikiri wewe kwa sababu ni binti pia bwana mdogo, nafikiri kesho kutwa hapo unatamani ndoa. Unahisi wakati gani sahihi wa wewe kuolewa?
Wakati sasa hivi mimi kuolewa? Bado kwa kweli. Bado tu. Bado.
Miaka mingapi?
Labda yani nije kuolewa na miaka mingapi? Maybe miaka 27 huko.
Kabisa.
26, 30. Ila kwa sasa hivi hapana kwa kweli.
Sasa kwa nini?
Mambo kwa kweli, yani mambo ya ndoa yani japo sina experience sana, ila mambo ya ndoa jamani inahitaji moyo. Mambo yenyewe ndo kama hayo. Sio watu wengine huko wana sio watu wengine huko ndo maana wanachukua maamuzi magumu. Mtu anaamua amfanyie vile binti, huwezi kujua yule mama ilimuumiza vipi. Pengine mume wake alianza kubadilika labda kwenye ndoa hivi, unaona. Ndio maana yeye mwenyewe ikamjengea mambo kama hayo, kwa sababu mtu mpaka yupo kwenye ndoa mpaka wamefikisha umri kama ule, labda na mwenzie, huwezi kujua amepitia mangapi. Si unajua misukosuko kwenye ndoa eh? Alafu mtu angalia ametoka naye huko huko tu, yani mwishoni ndio inakuja kumsumbua hivi. Na akiangalia ni binti mdogo, ndio maana labda akachukua maamuzi magumu kama yale.
Sawa. Wewe bado bado kwa sababu ni 2000, basi kwanza kidogo ujana ulike vya kutosha.
Mimi kwa kweli bado. Na mimi sije nikachukua maamuzi magumu bure.
Hivi mnavyosemwaga watoto wa 2000, watoto wa 2000 mnajisikiaje?
Vizuri.
Eh? Mashangazi hawapendi nyinyi.
Ndio hivyo atajua yenyewe, japo tu atufanyie ukatili jamani.
Eh? Neno kwa mashangazi kwa kama mtoto wa 2000.
Mimi sina neno lolote, asije akaniteka. Naogopa, sina.
Mbona wao wanawasemaga sana na nyinyi muwe huru kuwasema pia.
Hapana, hapana, sina neno, asije akaniteka bure we. Mashangazi sasa hivi wanafanya vitu vigumu jamani.
Mashangazi wanachukizwa.
Mashangazi wanafanya vitu vigumu, hapana.
Watoto 2000 mnawapaga nini lakini? Mara
Sijui ndo useme wewe si mwanaume, mtoto wa 2000 anakupaga nini?
Labda wewe ndo uongee. Mimi sijui mambo hayo.
Kaka, mimi mwenyewe sijui.
Alafu mambo yanabadilika kwa sisi vijana kidogo, mashangazi ndo unyama sana kidogo, financial na nini. Unaitwa nani?
Mchina.
Kumbe Mchina imemaliza. Ila wewe ni Mtanzania. Ila jina ndo Mchina. Sawa bwana, tuambie kuhusiana na wewe unapofanya kazi na Neina, kwa habari ambazo nimezipata, kuna ukweli gani na
Sijakuelewa umesema?
kufanya kazi na Neina? Tuelezee
Kufanya kazi na Nina. Nafurahia tu kwa sababu bosi wangu ana baya, ni mtu mzuri, mtu yani yuko poa. Hivyo. Kwa hiyo nafurahia ni kufanya naye kazi.
hivyo. Sumbufu sumbufu hapa, labda bosi kidogo umezingua bei labda ulipunguza zaidi.
Amna. Alafu katika biashara kuna kukosea, kwa hiyo yani hawezi yani hivyo vitu kwanza havitokeagi. Na hata kama vimetokea bahati mbaya, yani in short bosi wangu mimi hana baya. Si unajua hana baya. Mtoto mdogo pesa nyingi. Kwa hiyo mambo hayo yeye yani hayamtiagi stress kabisa.
Kuna muda uko mfanya kazi unaenda kama chawa fulani, utafanyaje na ndo bosi?
Amna, naongea ukweli.
Binti mdogo.
Pesa nyingi.
Sawa. Wewe unakabiliana vipi na visa na mikasa vya marafiki zake bosi wako in case wakiwa wamekuja katika ofisi hii kuja kununua bidhaa, labda kwamba bana, mimi mbona nani anamuweza bwana, hii inachukua kiasi gani?
Amna. Yaani mtu anapokuja dukani akinikuta mimi kama mimi, hawezi akaniletea hizo mambo. Maybe amekuja mwenyewe amemkuta Danei ndo ataongea hivyo, yani ataongea na Danei yeye mwenyewe, lakini akinikuta mimi yani pale biashara anakuwa anafanya na mimi. Kwa hiyo atauziana na mimi bei nitakayompangia, punguzo nini. Afu hakuna mteja ambaye anakuja labda analetea shida, hamna. Wateja wote ni waelevu.
Sawa kabisa. Mablaza wale sponsors za kutosha.
Basi kama ndio hivyo bifu liishe, tubadilishane tu yani. Kama ndio hivyo bifu liishe, tubadilishane fresh.
Wana tubaki na mashangazi na nyinyi
Na sisi tubaki na masponsa, kilo safi.
kupitisha hiyo sheria ipitishwe.
Hiyo imepita hiyo. Hiyo imeisha.
Sasa ila ubaya ni kwamba hata nyinyi mkienda kwa masponsor bado mnatuhitaji sisi vijana ambao bado
Si pale si tunabadilishana, ni kama tunakopeshana tu. Mi mchana nitakuwa na sponsor, usiku nipo na kijana wangu, na wewe rudi kwa sponsor lako mchana baki naye.
Kwa hii kazi ifanyike mchana, usiku kila mtu ana shughuli zake.
Usiku tuachieni.
Hapo ndo vita sasa.
Sasa vita inatoka wapi jamani? Vita inatoka wapi?
Sababu naye pengine shangazi anataka labda usiku kidogo ndo balaa sana.
Siku moja moja sio mbaya.
Balaa. Sasa bwana, wape salamu mabinti wenzako wa 2000.
Mabinti wenzangu wa 2000. Jamani, mabinti wenzangu wa 2000, mimi sina jipya. Ila ndio hivyo, tupambane. Japo tunapigwa vita ila tusichoke. Pia tufanye kazi jamani. Unajua mtu ukiwa na kazi, ukiwa na kipato chako cha kuingizia mwisho wa mwezi, haya mambo mengine utakwepana nayo yani. Kuliko yale tu unakaa unategemea mwanaume, mwisho wa siku ndo kama hivi ina cost. Kwa sababu ukiwa kama binti unahitaji kuvaa, unahitaji kupendeza, ili na wewe uonekane, si unajua? Kazi ni nyingi sasa hivi, tafute kazi. Tufanye kazi basi. Hayo mambo mengine ni extra.
Basi Mchina bwana, wito wako kwa wateja ambao wanahitaji kufika hapa.
Jamani waje, wateja waje Neina Outfit Store mpendeze. Kuna vitu vizuri, yani mambo kama haya. Jamani, sehemu ni moja tu, Neina Outfit Store, mje mpendeze mdamshi.
Na wakija na ukuta wewe.
Wananikuta mimi jamani, sio mabinti tu, hata masponsa waje.
Asante sana.
Haya.
Tumeisha hiyo.